Ni wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kuzungumza machache katika siku ya leo. Kikubwa ni nukta mbili muhimu ambazo nilikuwa nikizungumza. Huenda kuna mtu hayuko live kufuatilia live, anaweza akafuatilia baadaye akiwa na bando. Nilichotaka kusema ni tusipoteze muda mwingi sana kuzungumzia mambo ya watu. Tupoteze muda mwingi sana kutafakari kwa kina, tunatokaje kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ni vizuri zaidi kumshika mkono ndugu yako ambaye hajui anatokaje katika changamoto hiyo. Na kubwa zaidi ni kuvurugikiwa akifanya tathmini, lakini lazima ufahamu mwili sio chuma, hata chuma hupata kutu. Kwa hiyo unapotokewa na hali fulani, akili isiende moja kwa moja kwenye tatizo lile la VVU, utakuwa umeathirika saikolojia yako. Na hii ni watu wengi, akitokea kitu fulani tu anajua ho, tayari kinga imeisha, kinga hivi, unajiathiri mwenyewe na unazalisha antibody ambazo hazikuweki sehemu salama. Tumeona ni vizuri kufikiri kwa kina ili mtu akitoka kwetu awe na uhakika kwenda sehemu yoyote, akionyesha kile kilichotokea kwetu, nafsi yake iwe nzuri zaidi. Lakini kuna wale ambao wao wanaamini wameelimika zaidi kuliko watu wengine, wanaelewa zaidi kuliko watu wengine. Hatushangai kwa nini hawajaleta ufumbuzi. Mimi sishangai kwa sababu najua wamesoma, lakini najua hawajaelimika. Kwa hilo mimi halinishangazi wala halinishtui sana kwa sababu nafahamu. Lakini tunamsaidiaje mtu ambaye halijui hilo na kaitwa akaambiwa bwana virus wako umepanda, huli dawa? Tunawezaje kumwokoaje mtu wa namna hiyo? Ni Mtanzania mwenzetu, ni Mkenya mwenzetu, ni Mganda mwenzetu, ni Mnyarwanda mwenzetu, ni Mkongomani mwenzetu. Tunawezaje kumsaidia mtu wa namna hiyo ili awe sawa? Kuna rafiki yangu mmoja kutoka DRC, wale bado wana vipimo vile vya karatasi vile ambao hata hapa vilikuwepo miaka zaidi ya 10 iliyopita. Bado anakuambia ni kipimo bora na ni kipimo kizuri. Mtu wa namna hii unamsaidiaje? Kwa sababu uelewa wake, anaelewa kile kitu anachokiona ndio bora. Uwezo wa kuchunguza hichi kitu ni kizuri au sio kizuri, uwezo huo hana. Mbaya zaidi kapimwa na mtu yuko hospitali. Hiyo ndio mbaya zaidi, kwa sababu inamfunga fikra kuwa mtu huyu yuko salama na kila kitu anajua. Na yeye ndo kamwambia kitu kizuri zaidi. Lakini ni vyema kufanya uchunguzi wa kina, kuuliza waliobahatika kujua ikiwa wewe hujui. Bahati mbaya usimuulizi yule hajui wakati anajitambulisha kuwa anajua, ndo tatizo linakuwa hapo. Lakini ukambahatika kumuuliza mwenye kujua ikiwa wewe hujui, itakuwa nzuri sana na utafikia sehemu rafiki zaidi. Lakini si vibaya kusema hujui, kwa sababu hakuna asiyejua mwenye kujua yote duniani hayupo, huyo atakuwa na matatizo yake. Ni sawasawa na mtu anaweza akasema najua haiwezekani, lakini ningefundishwa au ningejulishwa au ningeelimishwa. Utakiwi kusema najua haiwezekani